Rais William Ruto ametangaza kuwa serikali ya Kenya haitakopa pesa za kulipa mishahara ya wafanyikazi wa umma. Haya yanajiri wiki kadhaa za madai hasa kutoka kwa upinzani kwamba serikali bado haijawalipa watumishi wa umma mishahara yao ya mwezi Februari na Machi. Ruto alikuwa akiongea Jumanne Aprili tarehe 11 wakati wa kutolewa kwa ripoti ya kandarasi ya utendakazi kwa mwaka wa kifedha wa 2021-2022 katika ukumbi wa KICC Nairobi, ambapo alikiri kuwa ni mara ya kwanza kwa serikali kuchelewesha mishahara, lakini akahusisha kucheleweshwa kwa mishahara na madeni ambayo taifa la Kenya inadaiwa.
We will not continue the old tradition of borrowing money to pay recurrent expenditure, to pay salaries. We are going to pay salaries from our own resources. We are going to carry out our recurrent expenditure using our own resources. And we have moved our fiscal deficit to 5.7%. Our target is to take it to 5% next year and 4.4% the following year, so that we can work within the parameters of the resources that we can raise as we grow our own tax revenue.
A motivated and vibrant public service is good for the country. President Mwai Kibaki, the celebrated president of this republic, succeeded in turning around the economy of this country by empowering the public service and allowing them to work. Your Excellency, since you came to the office, you have dignified the public service.
Rais alibainisha kuwa serikali imedhamiria kuweka usimamizi wa utendaji kitaasisi ili kuweza kupata maboresho makubwa katika utoaji wa huduma za umma. Aliongeza kuwa kuanzishwa kwa usimamizi wa utendakazi serikalini kutazingatiwa zaidi katika mfumo wa sera.
We did decide as a government that though we had agreed with our development partners, including our multilateral lenders, on a fiscal deficit of 6.2% of GDP, we deliberately decided that we're going to come down to 5.7% of GDP as our commitment to a new trajectory of ensuring that Kenya lives within its means. And as a government, we live within our means.
Ruto aliongeza kusema kuwa serikali itahakikisha inakamilisha miradi iliyopangwa na ambayo tayari imeanza.
I have had a candid conversation with the ministry responsible for infrastructure and the 910 billion worth of projects that were already in some form committed. We've scaled it down, and I had a long meeting with all the agencies under the Ministry of Transport and Roads to scale it down. I think we have shaved another 250 billion out of that so that we can stagger the projects, deliver on the ones that are of immediate, already started and rolling, and then do the others later, because we have to live within our means.